Assalamu alaikum. Leo tutajifunza dalili za ngiri au hernia. Kwa ngiri zipo za aina tofauti tofauti, lakini leo tutaangalia dalili za ngiri ambayo imekomaa na ngiri ambayo ni changa. Lakini ngiri pia ni kitu ambacho kinapelekea pia kupata upungufu wa nguvu za kiume. Pia ngiri inapelekea mtu kuwa na maumbile madogo au kibamia. Lakini ngiri pia inaweza kapelekea ukapata ugonjwa wa bawasiri kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ngiri ipo baina kama vitu vitatu hivi: nguvu za kiume, maumbile madogo yani kibamia na bawasiri. Pia unaweza kupata ugonjwa wa bawasiri kupitia ngiri kama usipowahi kuitibu mapema. Kwa hiyo inaitwa ngiri au chango la uzazi au kitaalamu wanaita hernia. Kwa hiyo zipo za aina tofauti tofauti. Tezi dume ni aina ya ngiri, kuna mabusha, zote hizo ni aina tofauti tofauti za ngiri. Kwa leo tutaangalia dalili zake, na ukiwa ni mmoja kwenye dalili hizo basi ufahamu kwamba una ngiri na unatakiwa utibie ngiri. Kwa hiyo usikimbilie kununua madawa ya nguvu za kiume kama una dalili hizi za ngiri. Kwa tukianza na dalili ambazo za ngiri ambayo ni changa, ngiri ambayo haijakomaa, tutaangalia dalili zake. Kwanza, dalili ya kwanza ni mtu kupata maumivu makali ya mgongo au ya kiuno. Kwa mtu anakuwa anapata maumivu makali ya mgongo au ya kiuno. Na dalili ya pili ni mtu korodani zinapiga au pumbu zinapiga mtu anapokuwa anaenda kujisaidia chooni. Korodani zinapiga kama vile mshale mtu anapokuwa anapoenda kujisaidia chooni. Kwa hiyo ni dalili ya pili ya ngiri. Dalili ya tatu ni korodani au pumbu zinakuwa zinavuta kwenda chini, zinakuwa zinavuta kwenda chini. Kwa hiyo pia ni dalili ya ngiri. Dalili nyingine ni kupata choo kidogo mara kwa mara. Mtu anakuwa anapata choo kidogo mara kwa mara. Hii pia ni dalili ya ngiri. Dalili nyingine ni kukosa choo kwa muda mrefu. Na mtu anaweza kukosa choo siku mbili, siku tatu na mpaka siku nne. Hii pia ni dalili ya ngiri. Dalili nyingine ni kupata haja kubwa ngumu sana. Mtu anakuwa anapata haja kubwa ngumu sana, kwa choo kinakuwa kigumu na hata akienda chooni choo kinashindwa kutoka, na mpaka mtu anaweza kaingiza vidole kuweza kujichokonoa ili aweze kutoa haja kubwa. Kwa hiyo hii pia ni dalili ya ngiri, na hii tatizo hili likiwa muda mrefu basi mtu anaweza kupata bawasiri kupitia kukosa choo, kwa sababu anakuwa anaumiza ile mishipa ya sehemu haja kubwa. Kwa hiyo anakuta mtu moja kwa moja anapata tatizo la bawasiri. Kwa hiyo hii dalili ya ngiri pia ni mbaya zaidi. Na dalili nyingine ni kubana kwa haja kubwa, mtu anapoenda chooni alafu kisha anatoa upepo. Mtu anajihisi kama na haja kubwa, lakini akienda chooni anaishia kutoa upepo. Kwa hiyo pia ni dalili ya ngiri. Dalili nyingine ni tumbo kujaa gesi. Tumbo la kujaa gesi mara kwa mara, umeona, na mtu pia anaweza kukosa hamu ya kula chakula kwa sababu ya ngiri. Pia dalili nyingine ni kupata miungurumo ya mara kwa mara. Mtu anakuwa anapata miungurumo ya mara kwa mara katika tumbo lake. Hii pia ni dalili ya ngiri. Na dalili nyingine ni tumbo kubana chini ya kitovu, tumbo la kubana chini ya kitovu, au kipindi cha baridi au kipindi mtu amekula vitu vitamu pia tumbo la kubana chini ya kitovu hapa. Kwa hiyo hizi ni dalili za ngiri. Lakini pia hata kwenye kipindi cha baridi, korodani zinakuwa zinavuta kwenda juu, korodani zinakuwa zinavuta alafu zinauma. Hii pia inakuwa ni dalili ya ngiri. Kwa hizi ni dalili ambazo ni za ngiri changa ambazo tumezitaja hapo. Tukija katika ngiri ambayo imekomaa, zile korodani au pumbu zinapotea, zinapanda juu. Kwa hiyo zinaweza zikapotea zote mbili au moja. Kwa hiyo zinakuwa zinapotea zote mbili au moja, aidha kulia au ya kushoto inapotea. Ngiri pia, dalili nyingine hapa ngiri ambayo imekomaa, korodani zinakuwa zinajaa maji. Korodani zinakuwa zinajaa maji, na ikifikia ngiri ya stage hii basi Unatakiwa ukapasuliwa utolewe maji kwanza. Dalili nyingine ni korodani au pumbu kujaa upepo, zinakuwa zinajaa upepo. Na dalili nyingine ni kupata maumivu ya makali katika kitovu. Mtu anakuwa anapata maumivu makali katika kitovu au katika sehemu ya paja, upande wa kulia au upande wa kushoto, mtu anakuwa anapata maumivu makali. Kwa hizi ni dalili za ngiri ambayo imekomaa. Kwa kuwa unapitia dalili hizi, kama unazo dalili hizi, dalili ya ngiri changa dozi yake inakuwa ni ya wiki tatu, na dozi ya ngiri ambayo imekomaa inakuwa ni ya wiki 3 na kuendelea. Unaweza kuchukua wiki 4 mpaka na kuendelea kulingana na tatizo lako litakavyokuwa. Kwa hiyo mtu usikimbilie kununua madawa ya nguvu za kiume hali ukiwa na ngiri. Kwa ngiri ni sababu mojawapo inapelekea upungufu wa nguvu za kiume na pia inapelekea mwanaume kuwa na maumbile madogo. Kwa hiyo shukuru sana kwa kunisikiliza na asanteni sana. Si mwingine ni Dr. Mashiko kutoka Kings Herbal